Kuna watu wengine wanakaa nalopoka wanasema kwamba Yanga ni bora, Yanga ni bora. Tunapoambia Yanga hii ni genge la uni. Yanga ni saa tu kwamba na umetoka hapa umeenda pale nini QX kwenda kula bata. Ni sehemu ya kula bata pale. Sio klabu ambayo inaweza kuwaletea mafanikio. Na niwaambie mashabiki wa Yanga wote, sawa, wakae kwa kutulia.
Aha.
Wakae kwa kutulia.
Kwa kutulia, kusubiria nini?
Sawa, wasubirie balaa.
Balaa gani?
Moto unawaka pale Msimbazi. Msimu huu ukianza, moto wa Sowah unawaka.
Ah.
Lakini kija kuangalia pale Yanga Africa pale, kuna wachezaji pale wamewachukua. Kuna mchezaji mmoja yule mchezaji anaumwa UTI. Yule mchezaji yule Conte yule. Conte ana maradhi makubwa lakini kubwa anasumbua na UTI. Sawa.
Umeona anachofanya hata mazoezini pale?
Mazoezini namuona anacheza visingeli. Sawa.
Visingeli wapi?
Akigeuka anatoa pasi lakini vile ni visingeli vile. Tutamuona msimu ukianza.
Pasichonganishe nakwambia.
Pasi chonganishi, kipasi ile ambaye alipiga moja alibahatisha tu. Na mimi nahakikisha ndugu wananchi na Tanzania wote, yule Conte kwa namna jinsi anavyocheza. Anavyocheza kama anacheza kisingeli. Yule Conte ambaye anaumwa UTI na yule mchezaji ambaye Shabalala sasa hivi naye pia ana ngili. Wamemchukua Shabalala ashazeka na ngili yule.
Anazeka wapi?
Sisi tumemwacha kwa sababu Shabalala ana ngili. Hatuwezi kukua na mchezaji ambaye tayari ameingia tatizo la ngili, ile ngili inamsumbua. Na ndio maana alikuwa kwamba akifungwa na lia, kwa sababu gani? Ugonjwa wa ngili ule sio maumivu ya kufungwa.
Maumivu ya kufungwa.
Sisi ndo tunajua siri mzima ya Shabalala, tunajua siri mzima ya Conte.
Uchungu, kwa nini tumefungwa?
Hapana, sio kufungwa. Kwa nini? Kwa nini? Kwamba haja yake inamsumbua. Yule msaliti, lakini baada ya kuwa msaliti, lakini pia ana matatizo, anasumbua na ugonjwa wa ngili. Si mwandulia? Kweni Shabalala waache walinge naye leo, walinge naye kesho, lakini msimu ukianza yule nakwambiaje, watamtukana matusi yote mpaka matusi ya kaburini watamtukana.
Watamtukana.
Yaani Shabalala atatukana pale Yanga Africa mpaka matusi ambayo hajawahi kusikia duniani. Hiyo nahakikishia hiyo.
Ulimuona akicheza kwani?
Namuona analukaluka bado, lakini nasema Shabalala sina ugeni naye.
Bado hajaanza kucheza Yanga. Hata mazoezi hujamuona.
Ametoka pale mnyama pale Simba Sports Club.
Akiwa na ubora wake.
Sawa, yupo katika ubora wake, lakini ubora wake ule ulikuwa ni ubora wa mashaka mashaka. Unajua pale Simba kuna wachezaji wengi ambao ni uwezo mkubwa. Alikuwa anabeba na pia na ile jopo la Simba. Sawa. Kwa hiyo ndio maana na mkitaka muamini, ngoja msimu uanze. Mimi sitaki maneno mengi sana.
Sitaki maneno.
Sitaki maneno mengi sana. Sawa. Lakini siwezi kula yule, narudia kusema yule Kante, huyo Conte yule. Conte haligeuzwa vibaya vibaya na Kagoma. Mnakumbuka vizuri.
Siende.
Tuko hapa nyumbani, tumeenda kule Tunisia, amegeuzwa vibaya vibaya na Kagoma. Unasemaje eti kwamba eti Conte ni mchezaji bora?
Mchezaji mimi nakwambia mchezaji bora ni Conte kuliko hata Kante.
Au wachambuzi wengi kwanza wala rushwa.
Wanarushwa.
Sawa. Yaani wachambuzi wengi ni wala rushwa. Wachambuzi hawapo kwa ajili ya kuchambua soka, wapo kwa ajili ya maslahi ya tumbo lao. Washapewa vibunda vya kuisema Simba, washapewa vibunda vya kumfagilia mchezaji mmoja mmoja. Hao ndio wanachokifanya, lakini hakuna mchambuzi hata mmoja ambaye eti anakaa anasema ukweli juu ya wachezaji hao.
Wao si wanaangalia mpira na chochote kinachotokea lazima wakiweke sawa.
Hata mimi naangalia mpira, na pia unaangalia mpira, na Watanzania wote tunaangalia mpira.
Unawafuatia.
Kuteseka ni anateseka.
Haya sasa.
Unajua kitendo cha kuzingatia kliniki kila siku ni hadi mateso makubwa sana. Kwa hiyo kwamba wakae waendelee kuteseka, yule Mpanzu aka Volcano aka Ngariba, yule mtoto wa mnyama Simba Sports Club, yule sio mtoto wa msaliti.
Aha.
Sio yule mtoto wa msaliti ameshaondoka kwa baba yake. Pale alikuwa ugenini.
Ndio.
Alikuwa ugenini.
Ugenini. Ah, sawa.
Maana yule asingekuwa msaliti kwa heshima ambayo Simba ambayo tulikuwa tumempa yule na ukubwa ambao tulikuwa tumempa sisi, asingeondoka Simba Sports Club. Yule ndio msaliti wa Simba. Kwa hiyo wana Simba wote, mimi malaika Simba anasema kwamba mateso ya Simba yamekwisha.
Ah.
Basi kinachofuata sasa hivi tujiandae kwa ajili ya kupata raha.
Sawa sawa.
Fadlu anaenda kutuheshimisha msimu huu, tunaanza kumkafini Yanga Africa. Na Yanga Africa mtake mstake, lazima tutawakafini tu.
Unajua anacheka hata si nachekea nini?
Cheka hivyo hivyo.
Tena cheka kwa sauti kubwa. Ukicheka kwa sauti ya chini chini tumbo litauma.
Kwa hivi sielewi unajua kwa sababu gani unajua?
Ndio.
Maana nikishangaa mmepigwa kila siku mara tano, mmepigwa mara tano mfululizo, ndio maana nacheka cheka sielewi.
Asili ya mwanamchezo, kila unapopigwa lazima ukajiulize.
Yeah.
Sasa sisi tumejiuliza mara kibao, mbona tunapigwa tu, kumbe wakati kila kitu katika maisha kuna vitu lazima uvifanye. Kila tukifanya baadaye vile vitu vinavuja. Asikwambie mtu chochote katika maisha yako. Ukitaka usifaulu, uwe na msaliti ndani yako. Huwezi kufaulu hata ufanyeje yani.
Kwa msaiti imemtoa au
Kwa hiyo msaliti kwamba ameshaonekana na mwenyewe kajionyesha, tumeshamtoa live. Msaliti wetu katika klabu ya Simba ni Junior Shabalala. Sasa Shabalala bye bye.
Simba ubingwa unakuja.
Nenda huko, na ukienda kule
Tusubiri ubingwa.
utaona ubingwa kwa ubingwa, msimu unaanza, unaingia pa Simba Sports Club, na hatutaki shobo.
Hamtaki shobo.
Hatutaki shobo zake.
Hamtaki.
Akae kwa kutulia. Atulie. Junior tulia.
Kwa hamtaki shobo mkibeba kikombe.
Hatutaki shobo. Sawa. Hatutaki shobo, atulie.
Iko kikombe cha nini mnabeba iko?
Sawa, tuna sio kikombe, una kikombe kidogo dogo. Tunachukua kombe lililoshiba dhahabu, lililoshiba thamani ya mapesa mabilioni.
Kombe ya. Sawa.
Sawa, ni klabu bingwa.
Sawa.
Halafu kama naongea kama utani hivi, mtakuja kunikumbuka hata kesho nikifa.
Na shobo utaki.
Shobo sitaki. Sio za nani? Za Junior.
Hiyo unamaanisha hiyo.
Shobo sitaki, sitaki shobo Junior.
Unamaanisha hiyo.
Na sio namaanisha, ninamaanisha kweli kweli. Junior sitaki shobo.
Utaki shobo mshanywa kikombe.
Tutakapochukua kombe letu la klabu bingwa msimu 25-26, ole wako nione unashoboka. Popote ulipo na kutafuta.
Maana
Tumemwacha kwa sababu Shabalala na ngili. Hatuwezi kukua na mchezaji ambaye tayari ameingia tatizo la ngili, ile ngili inamsumbua. Na ndio maana alikuwa kwamba akifungwa analia. Kwa sababu gani? Ugonjwa wa ngili ule sio maumivu ya kufungwa.
maumivu ya kufungwa.
Sisi ndo tunajua siri mzima ya Shabalala, tunajua siri mzima ya Conte.
Uchungu, kwa nini tumefungwa?
Hapana, sio kufungwa. Kwa nini? Kwa nini? Kwamba haja yake inamsumbua yule msaliti, lakini baada ya kuwa msaliti, lakini pia ana matatizo, anasumbua na ugonjwa wa ngili. Si mwandulia. Kwa nini Shabalala waache walinge naye leo, walinge naye kesho, lakini msimu ukianza yule nakwambiaje, watamtukana matusi yote mpaka matusi ya kabrini watamtukana.
Watamtukana.
Yaani Shabalala atatukana pale Yanga Africa mpaka matusi ambayo hajawahi kusikia duniani. Hiyo nahakikishia hiyo.
Ulimuona akicheza kwani?
Namuona analukaluka bado, lakini nasema Shabalala sina ugeni naye.
Bado hajaanza kucheza Yanga. Kama zoezi hujamuona.
Ametoka pale mnyama pale Simba Sports Club.
Akiwa na ubora wake.
Sawa, yupo katika ubora wake, lakini ubora wake ule ulikuwa ni ubora wa mashaka mashaka. Unajua pale Simba kuna wachezaji wengi ambao ni uwezo mkubwa. Alikuwa anabeba na pia na ile jopo la Simba. Sawa. Kwa hiyo ndio maana na mkitaka muamini, ngoja msimu uanze. Mimi sitaki maneno mengi sana.
Sitaki maneno.
Sitaki maneno mengi sana. Sawa. Lakini siwezi kula yule, narudia kusema yule Kante, huyo Conte yule. Conte haligeuzwa vibaya vibaya na Kagoma. Mnakumbuka vizuri.
Siende.
Tuko hapa nyumbani, tumeenda kule Tunisia, amegeuzwa vibaya vibaya na Kagoma. Unasemaje eti kwamba eti Conte ni mchezaji bora?
Mjanja kusema mchezaji bora ni Conte kuliko hata Kante.
Au wachambuzi wengi kwanza wala rushwa.
Wanarushwa.
Sawa. Yaani wachambuzi wengi ni wala rushwa. Wachambuzi hawapo kwa ajili ya kuchambua soka, wapo kwa ajili ya maslahi ya tumbo lao. Washapewa vibunda vya kuisema Simba, washapewa vibunda vya kumfagilia mchezaji mmoja mmoja. Hao ndio wanachokifanya, lakini hakuna mchambuzi hata mmoja ambaye eti anakaa anasema ukweli juu ya wachezaji hao.
Wao si wana.